Kwingineko, viongozi wa mrengo wa NASA wamewapuuza mabalozi wa nchi za kigeni ambao wamekuwa wakiwashinikiza kubadili msimamo wao wa kutoshiriki katika kura ya marudio ya urais. Viongozi hao ambao walikuwa wametawanywa kwa vitoa machozi na polisi kwa kushiriki katika maandamano, waliwataja mabalozi hao kama wasiojua kinachoendelea humu nchini na kwamba wanapendelea upande wa Jubilee. Wakati huo huo, wafuasi wa NASA vilevile walifanya maandamano katika kaunti ya Kisumu. Chris Thairu anatuarifu zaidi.
Huku wakiwa juu ya magari yao, viongozi hao wa mrengo wa NASA walianza maandamano yao jijini Nairobi katika juhudi ya kushinikiza marekebisho kabla ya marudio ya kura ya urais, wakiwa wachache. Lakini idadi ya waandamanaji iliendelea kuongezeka kadri walivyokuwa wakiingia katikati mwa jiji la Nairobi. Lakini walipokaribia barabara ya Wabera, polisi waliofuatilia vitoa machozi ili kuwatawanya. Kufumba kufumbua ilikuwa miguuni ponye kwa waliokuwa wakitembea, huku viongozi wakirudi ndani ya magari yao. Kisha baadaye viongozi hao walikutana na kushtumu polisi kwa kukiuka haki zao.
Kutokea leo, kama tumefanya hapo mbeleni, tutaendelea mbele na maandamano. Maandamano ni haki yetu na maagizo ya katiba lazima zitekelezwe, kwa sababu Kenya tuliamua tuwe nchi ambayo inaongozwa na mfumo wa siasa ya kidemokrasia.
Wanasiasa hao vilevile waliwakemea mabalozi wa nchi za kigeni kwa kile walichotaja kama kuegemea upande wa mahasimu wa Jubilee.
Forget about the diplomats. We have been there before. They have taken positions before against the people of Kenya, and we are prepared to fight for the sovereignty of Kenyans, not of foreigners who are protecting their businesses and their interests in the region. And by the way, they should resolve the war in Somalia first to give us peace in Kenya.
Hapo awali polisi walikuwa na agizo kali kutoruhusu mtu yeyote kuzubaa katika bustani ya Uhuru au barabara za Nairobi. Wakati huo huo, kinyume na makabiliano ambayo hushuhudiwa katika kaunti za Kisumu, Migori na Siaya kati ya polisi na wafuasi wa NASA, hii leo walifanya maandamano yao bila kutawanywa na polisi. Mrengo wa NASA unatarajiwa kuendelea na maandamano yao hapo kesho na siku ya Alhamisi ambayo ni siku ya kupiga kura, huku Wakenya wakisubiri taarifa kuu kutoka kwa kiongozi wa NASA Raila Odinga hapo kesho. Chris Thairu, KTN Leo, Nairobi.